Kugongewa kunauma. Kumrudia mwanamke aliyemvulia nguo mwanaume mwingine si ishara ya nguvu wala ushupavu. Ni ishara ya upumbavu na kutoijua thamani yako mwenyewe na kufumbia macho kile kinachoumiza ndani yako. Ushupavu wa kweli hauonekani kwa kuvumilia kila hali au kubeba kila maumivu kimya kimya. Unaonekana pale unapojua thamani yako, unapoweka mipaka na unapokuwa tayari kuilinda heshima yako hata kama inauma. Kuachana na kile ulichokizoea ni ujasiri wa kusema hapana pale ambako moyo wako umechoka kudharauliwa. Mwanamke hachepuki kwa bahati mbaya, brother. Mwanamke anampa yule ampendaye mwili wake. Mwanamke anavua nguo kwa mwanaume mwenye hisia naye. Ukiona demu wako amelala na mtu mwingine, ondoka. Haijalishi atalia kiasi gani, lakini kumbuka kuna wakati alitumia mikono yake mwenyewe kuirejeshea kwa ndani. Kabla ya kwenda geto kwa muhuni, alivaa vizuri, alitafuta nguo yake safi kabisa, pafyumu na ahadi ya kutoa yote. Bro, mwanamke wako mrembo ukigundua ametoka na mtu mwingine atakuomba msamaha. Si kwamba anaumia moyoni, hapana. Anakuomba kwa sababu umegundua. Kama usingejua angeendelea kukichapa kama kawaida, na mwanamke mmoja hawezi kuwapenda wanaume wawili. Mapenzi hayapaswi kuwa sababu ya kupoteza utu wako, hayapaswi kukufanya ukubali yale ambayo moyo wako unajua si sahihi. Kuna tofauti kubwa sana kati ya kusamehe kwa hekima na kujidharau kwa mazoea. Kusamehe kuna mipaka, lakini kujidharau haina, na hapo ndipo watu wengi hukosea. Mtu mwenye nguvu si yule anayerudia maumivu yale yale akitegemea mabadiliko. Mtu mwenye nguvu ni yule anayechagua amani ya moyo wake hata kama inamaanisha kuondoka na kuanza upya. Wakati mwingine hatua ya kiume ya hekima na ya kujithamini si kurudi, bali kuondoka kimya kimya, ukibeba heshima yako, ukijijenga upya na kuacha maisha yasonge mbele bila kubeba mzigo ya yaliyopita. Thamani yako haipaswi kujadiliwa na moyo wako haupaswi kuwa sehemu ya majaribio ya watu wasioheshimu.